Complaining inafanya nini? Ina weaken faith, hata inanyonya strength, kwa sababu kila saa hata ukiwa na pesa una complain tu. Oh, hata mimi sina hiyo pesa, kila saa mnaitisha pesa. Hata ukiitishwa chakula kwa nyumba mnatumia vitu vibaya, hamjui pahali pesa zinatoka. Kazi zenu ni kumwaga mwaga tu vitu. Amen. Amen. Hakuna siku moja umeshukuru useme leo Bwana hata kama sina, nasema tu asante. Bwana kanipe, Bwana kaniinue, Bwana ametubariki. Wengine hata ametubariki mpaka na magari na bado hatujatosheka. We are complaining. Amekubariki hata na kiatu, uko na kiatu, uko na kiatu, uko na nguo, bado una complain. Amekubariki, amekupa TV, bado unalalamika. Amekupa godoro unalala, bado unalalamika. Amekupa blanketi, bado unalalamika. Kulalamika kumekata baraka zetu. Kulalamika kumeturudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. We kila saa ni sina. Tupatie hapo pesa tu tuongezee kitu fulani, sina. Hata kwenu wakiitisha mchango, sina. Wewe ni Mr. Sina. Kila saa ni kulalamika. Umepatiwa kanisa mzuri, wengine wako kwa vumbi, bado unalalamika. Umepatiwa kiongozi mzuri, anakuacha unalidi mkutano, bado unalalamika. Kulalamika kumetuharibia baraka. Kulalamika kumeharibu maono yetu. Kulalamika kumeharibu imani yetu. Kulalamika kumenyonya power zetu za roho. Amen. Amen. Haleluya. Ulitoka ulikuwa unavaa raba, leo unavaa open shoes, bado ninalalamika. Ulikuwa unavaa kinyasa, leo unavaa longi, bado unalalamika. Shida yako ni nini? Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa Mungu sema amen.
Amen.
Malalamishi yametuweka nyuma. Malalamishi yamenyonya imani yetu.
Amen.
Malalamishi yametutoa kwa Bwana.
Amen. Amen.
Kila saa tu nisumbua, ni kumlalamikia Bwana. Bwana, hebu ungenitendea, ufanye na ametenda.
Amen.
Nilisoma hiyo scripture nikaanza kulia peke yangu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona Bwana nisamehe, umenitoa mbali, umenibadilisha, umenisafisha, umenifanya nionekane, na bado nalalamika.
Amen. Amen.
Kanisamehe.
Amen.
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 Haleluya.
Hallelujah.
I'm living on in my own compound na bado nalalamika. Kwanza mimi ni first one kulalamika. Wacha niwache kusema wewe, mimi nililia nikaona Nimemwasi Bwana wangu, nimemsulubisha kwa kinywa changu, kwa malalamishi zangu, kwa maneno ninayoongea. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi na wewe Bwana amekupatia kazi, una mshahara unapata mwisho wa mwezi na bado unalalamika.
Amen.
Kuna watu hawana kazi, kuna mtu anashindwa, leo siku inaisha, nitakula nini? Leo siku inaisha, watoto wangu watakula nini? Wataendaje shule? Wewe Bwana amekupa watoto wako wako shule na wana cha kukula na bado unalalamika.
Amen.
Kulalamika kwetu tungemea tuende hatua, lakini kumeleta majaribio, kumeleta baraka kukatika, kumeleta vizuizi. Amen.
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 Unalalamika kila saa, umelalamika tu. Hakuna siku moja umepanga wiki uombe umshukuru Mungu. Wewe ni kumokomandiki tu. Kemea huyo shetani, kemea hiyo pepo, kemea hiyo umaskini kila saa.
Amen.
Ai, hata akibadilisha mwambie Bwana asante, nilisema ukemea pepo la magonjwa na umekemea. Nilisema ukemea pepo la umaskini na umekemea. Umenibadilisha, umenitawala, umenifanya kiumbe kipya. Wewe ni kulalamika tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umelalamika kila wakati, umelia, umeteseka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Twende tubadilishe ili tukaone baraka za Bwana.
Amen.
Twende hiyo Wafilipi 2, Filipi 2:14 na 15. Mstari wa pili 14, 15. Aha. Tuna grambo. Mzungu anasema kugirambo. Ehe. Mswahili amepata. Wafilipi 2:14, 15.
Wafilipi mlango wa pili kifungu cha 14 na 15.
Ehe.
Nitasoma. Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano,
Ehe. Yatendeni mambo pasipo manungunuko wala mashindano. Ehe.
mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu.
Ehe. Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutende bila kulalamika, bila maneno yote, bila mashindano, tukawe mianga katika dunia.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Yaani ukikuwa mwanga unaonekana, hata uambii watu wewe ni rich.
Amen.
Kutembea kwako, kuvaa kwako na kunena kwako kuna ambia tu huyu mtu ni tajiri.
Amen.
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 Ufanye kazi ya Bwana bila kulalamika. Na hata sijui mimi tabia ya kulalamika nimetoa wapi.
Sijawahi kuwa, ni ukweli basi, sijawahi kuwa wa kulalamika, lakini siku hizi nateta.
Amen. Ni kweli.
Niliambia Bwana nisamehe,
Amen.
maana sijui nini nanitendekea. Ingawaje life is tough, lakini inafaa nikushukuru na nitende bila kulalamika.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Numbers 11, mzungu ulipata? Hey. Kwanza mzungu ana explainingi vizuri sana.
Philippians chapter 2, verse 14 and 15. It says, "Do everything without complaining or arguing, so that you may be innocent and pure as God's perfect children who live in a world of corrupt and sinful people.
Yes. Hey.
You must shine among them like stars lighting up the sky."
Hey. Yaani tufanye tu atu complain.
Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Imagine nilikuwa naongea na mtu nikasikia akiambia mtoto, toa hapa hii kijiko ya silver, sitaki hiyo. Nimewaambia mniletee ile kijiko ya gold. Nikamuuliza ati umesema nini? Akasema nimesema sitaki hii silver, I need gold spoon. Kasema wow, kumbe hata kuna kijiko ya gold.
Yeah, iko.
Mimi sijaijua.
Ziko za silver, ziko za gold ziko.
Hey. Nikamwambia kweli wewe umebarikiwa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nikauliza Bwana, na mimi ni kwa nini? Akaniambia wewe ni kucomplain. You complain a lot. Kasema oh. Bwana akaniambia, by the way, I always change my house 3 months. Nabadilisha wardrobe kila kitu. Kasema wow.
Yes.
Ehe. Kumbe leo nimepatana na wengine.
Yeah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi hata ukiniuliza nguo za Neli wangu, hiyo sio exposure. Ati tulikuwa tunaweka ukilea mtoto wajukuu wako pia wasikose
Nguo.
uongo ama ukweli.
Ni kweli.
Mimi nguo za Debra zimelea watoto wangu wote, na hata nguo za Mwaniga, hata huyu wajukuu wangu kuna wale wamevaa. Sasa nilisema tukienda nyumbani tunaenda kutupa juu nimepata new export.
New exposure.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapanga Korogocho Korogocho, tunaenda kutupa. Ai, hiyo maisha tunatoka.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi plastiki ya mafuta ikiisha, tulikuwa tunaosha, tunakunyia maji. Watoto wakinunua tunahitaji yogurt, tunaosha hiyo vikombe, tunavipanga, tunaambiwa hiyo ni kuleta spirit ya umaskini, inafaa tu tupe.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unatupa kwa imani, kwa sababu hiyo ni takataka. Bwana akalete kiko.
Kikombe.
Amen.
Na ingine utaweza kuwa unabadilisha, ubadilishe kila saa, unabadilisha nyumba, lakini hujanunua yako.
Yes.
Unabadilisha vitu ukitupa na una boma.
Shida.
Lazima pia uangalie hapo.
Amen.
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 Tena enda copy style ya mtu na ingine ikupeleke kwa ma.
Kwa shida.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmeshaenda kwa maduka town.
Yes.
Unajua iko pastor anavaa new shoes, new suit, shati mpya, nini mpya, kila kitu every Sunday,
Amen.
kila kitu mpya. Ni uongo?
Iko hivyo.
Pastor, wewe umekutana
Nimewaona.
wa baba huku town, nilienda nikakuta hiyo ndio kazi, na akivaa hivyo saa zingine ana kitu ingine, lakini yeye ni smart, akitoa injili ni smart.
Ya wako. Yes. Ana boma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ile jambo kuu hapa, wachana na hizo zingine, exposure tu itakuja, ni ile ya kuniambia wacha kulalamika, tenda kazi ya Bwana, tenda kazi ya kwenu. Kama wewe Mungu amekubariki, saidia wenye hawana, usilalamike.
Amen.
Hata ukiwa overloaded, hii kitabu inatuambia usilalamike.
Usilalamike.
Hai.
Yes.
Evans, usilalamike.
Amen.
Mzigo ya nyumbani wamekuwekea, ukipinduka tu unapinduka nayo. Bwana tuambia tusilalamike.
Amen.
Mtu wa Mungu sema amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumekosea, tumetoka mapenzi ya Bwana, tunalalamika kila wakati mpaka baraka zetu zimekatika.
Amen. Amen.
Numbers 11 mstari tu mmoja. Numbers 11 chapter 11 verse 1 inasema nini?
Numbers 11 chapter
1.
11 verse 1.
Yes.
It says, the people began to complain to the Lord about their troubles. When the Lord heard them, he was angry and sent fire on the people. It burnt among them and destroyed one end of the camp.
Rudia tena.
The people began to complain to the Lord about their troubles. When the Lord heard them, he was angry and sent fire on the people. It burnt among them and destroyed one end of the camp.
Kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao, wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa marago.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nililia nikaambia Bwana, nisamehe Yesu, nimeteseka, nimekulalamikia kila wakati, nimekusumbua, usiachilie moto ikanichoma, ikachoma watoto wangu, ikachoma hata watoto wa kiroho.
Amen. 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 Yes. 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 Hey. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana imezidi.
Amen.
Hakuna wakati unashukuru Bwana, kila wakati wewe ni kumpelekea mizigo, ukimpelekea kitenda, hakuna wakati unamshukuru
Yes. Yes. Yes.
Bwana. Akishika hasira juu yako, tutaona moto. Bwana akishika hasira juu yangu, nitaona moto.
Yes.
Amen.
Amen.
Kunungunika, kunungunika kumetufungia baraka.
Yes.
Kunungunika kumetutesa.
Amen. Amen.
Kunungunika kumeshusha imani.
Amen. Amen.
Wacha leo, wacha.
14. O Yesu tusamehe Bwana. 2:14. Wa Philippians chapter 2 verse 14. Haifiki. Tumeshasoma hiyo. Ephesians 5:18.
Ephesians chapter 5, verse 18. The Bible says, do not get drunk with wine, which will only ruin you. Instead, be filled with the Spirit.
Waefeso imeruka. Umepata soma?
Ephesians 5:18.
Kama umepata soma, imeruka.
Inasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali msijaze Roho.
Msilewe kwa mvinyo, msilewe kwa mambo ya dunia hii, bali mjijaze kwa imani.
Yes. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Tujaze roho zetu kwa imani, tusilewe kwa vitu vipitavyo.
Amen. Amen.
Mungu akitaka atashusha.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Jipe moyo na jipe imani.
Amen.
Yesu anaweza.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi wakati gani uko nayo mgumu, lakini wewe mshukuru, maana anajua wewe.
Yes. Yes. Amen.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema, niko mbele zako.
Mbele zako wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Wanijua, wanijua, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Haleluya.
Hallelujah.
Ukiingia maombi, ambia Bwana, wanijua, wanijua vyema, wanijua, wanijua Baba, wanijua mateso yangu, wanijua kilio changu, wanijua kuachwa kwangu, wanijua machozi yangu.
Yes. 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 Amen. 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 Yes. Hallelujah. Amen. Amen.
Nenda tu umwachie yeye atende.
Amen. Yes. Yo.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacha kulalamika,
Yes.
anakujua kuamka kwako na kutembea kwako na maisha yako anayajua vyema.
Yes. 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 Amen.
Tulia kwa Bwana, tulia, tulia kwa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Moyo wangu tulia, au kae na Bwana.
Moyo wangu tulia, ukae na Bwana.
Hata ukiona yapi, tulia moyo wangu.
Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Haleluya. Hata walolilisha wakikuuma vidole, tulia tu, maana Bwana ako atatengeneza njia, anajua mwanzo na mwisho wake.
Amen. Amen. Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe mshukuru tu.
Yes.
Amen.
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 Kwa mazuri, kwa mabaya, mshukuru Bwana. Mwambie Baba, unaweza.
Amen.
Asante tu, maana wewe ulipenda.
Yes.
Wacha mapenzi yako yatendeke.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mnasikia kama ni mimi nasikia peke yangu?
Nasikia.
Wafilipi 4:11. Tunamaliza.
Philippians chapter 4, verse 11 says, and I am not saying this because I feel neglected, for I have learned to be satisfied with what I have.
Rudia tena.
It says, and I am not saying this because I feel neglected, for I have learned to be satisfied with what I have.
Kiswahili.
So.
Wafilipi 4:11. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwa maana ninasema haya, maana nina mahitaji, maana nimejifunza haya, kunyamaza tu na kutulia.
Yes. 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 Yes.
Sio ati nimetengwa, sio ati nina mahitaji, ninanyamaza.
Amen. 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 Amen.
Nimejifunza kutulia, nimejifunza kuvumilia ndani ya Bwana, nimejifunza kulia ndani ya Bwana, nimejifunza hata wakinicheka navumilia tu, naambia Bwana, najua unaweza, unaweza ndani ya maisha yangu.
Amen. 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 Yes. Yes. Yeah. Amen.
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 Mwisho, Zaburi 142 mstari wa kwanza na wa pili.
Psalms chapter 112 verse
142. 142.
Psalms 142 verse 1 and 2.
Yes.
It says, I call to the Lord for help. I plead with him. I bring him all my complaints. I tell him all my troubles.
Kiswahili
Zaburi 142 kuanzia 1
142.
inasema, kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake.
Rudia tena.
Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana,
Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana.
Amen.
Bwana, ninakuinua na kusifu. Ni wewe tu, ni wewe.
kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua.
Kwa sauti yake atamuomba Bwana dua.
Yes.
Anamuomba Bwana dua.
Yes.
Haombi kitu ingine, dua tu. Bwana, wanijua vyema, wanijua kunena kwangu, wanijua kuongea kwangu, wanijua mapito yangu.
Yes. Amen. Amen.
Baba, tenda.
Amen.
Asante tu, nimekuachia wewe, unajua mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, ni wewe tu.
Amen. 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 Yes. Yes.
Mtu wa Mungu sema amen.
Amen.
Nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake.
Atafunua mbele yake malalamiki yake, shida yake ataitangaza mbele yake.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Nani kama yeye?
Yes.
Ni Bwana tu,
Bwana.
anajua, anajua hata wafanye nini, anajua.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Yesu anakutetea.
Amen.
Yesu atakujibu.
Amen.
Yesu atabadilisha maisha.
Amen.
Yesu atabadilisha makao, atabadilisha maboma.
Yes. Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Kila mtu ana sehemu zake za kubarikiwa. Hata wale wanabeti wanabarikiwa.
Amen.
Wengine utakuta hata.